Jongo amezungumza. Nchi hii tunajadili maji, nchi hii tunajadili maji. Tena sio kwenye vijiji, tunajadili maji Dar es Salaam. Vijijini hali ikoje? Mbaya vibaya sana, si ndio? Kuna watu wanatoka kilomita 6-7 kwenda kutafuta maji. Anatumia siku nzima na punda anatafuta maji. Uongo kweli? Mama zetu wanakufa kwa magonjwa yanayotibika kwa sababu hakuna uwezo wa kuwatibu. Watoto wetu wanapata elimu mbovu. Nchi hii tumefikishwa hapa kwa kiwango cha chini cha fikra ambacho kimeshindwa kusimamia Mungu alichotupa. Tuna export madini, hatuoni fedha za madini. Nchi inakopa kila siku. Nilikuwa nasoma taarifa hapa, deni la taifa la nchi hii, deni la taifa limepanda kutoka bilioni 71 aliyoacha Magufuli mpaka trilioni 91. Na jana hiyo ni takwimu ya mwezi wa 10, wametoa leo ripoti ya BOT. Deni la taifa limefika trilioni 91. Deni la nje ya nchi ni trilioni 64 na ndani ni trilioni 26. Jana tu, jana hivi tunavyozungumza, jana mmeona Mwigulu Nchemba anasaini mkataba na serikali ya Korea, wamekopesha Tanzania bilioni 1 dola za Kimarekani ambazo ni trilioni 2.4. Kwa hiyo deni la taifa tukijumlisha kwa kutumia takwimu hizi zilizopo na deni lililokopwa jana, tayari tumeenda karibia trilioni 94. Maana yake ni nini kwenye maisha yako mama ulioko Iringa, mwananchi aliyoko Tarime? Mwigulu alisema hutakuja kugongewa hodi kudaiwa. Unadaiwaje hiyo deni? Leo tusikilizane vizuri. Serikali yetu inakusanya mapato na kila mwezi unasikia wanasema si TRA wanatangaza tumekusanya trilioni 1 point something. Ukichukua bajeti ya mwaka huu wamesema kila mwezi, kwa sababu bajeti ndio mpango wa serikali, si ndio? Kila mwezi watakuwa wanatumia bilioni 830 kulipa deni la taifa. Kwa hiyo pesa inakusanywa kwa huyu mama maskini akinunua kiberiti. Kiberiti kina kodi. Kiberiti ni shilingi ngapi? Shilingi 100, si ndio? Sasa chukua kwenye kiberiti kimoja unachonunua kuna kitu kinaitwa value added tax, shilingi 18 kwenye hicho kiberiti unachonunua 100. Kwa hiyo kama kusingekuwa na hiyo value added tax, usingekinunua shilingi 100, ungenunua shilingi 82. Si kama mnanielewa? Kuna kodi kiwanda kinalipa inaitwa corporate tax na makodi mengine, sijui withholding, sijui makodi gani mengi mno kinalipwa kwenye kiwanda. Yule mwenye kiwanda habebi hiyo kodi. Kwa hiyo kama ametengeneza kiberiti kwa shilingi 20 na yeye angeweka faida yake labda iwe shilingi 22, hizi nyingine zote ni msururu wa kodi. Anabeba nani? Mtu wa mwisho, si ndio? Hivyo hivyo sukari, hivyo hivyo chumvi, hivyo hivyo mafuta ya petroli. Kwa hiyo kuna kodi. Hizo kodi zote ndio TRA inakusanya sasa. Mwisho wa mwezi nasema tumekusanya mwezi huu trilioni 1.8. Sasa kwenye trilioni 1.8 ukisoma bajeti ya mwaka huu inasema bilioni 830 zinakwenda kuservice deni la taifa. Maana yake ni nini? Maana yake kama kusingekuwa na hilo deni, hizo bilioni 830 zisingekwenda kulipa deni, kwa sababu tungekuwa hatukopi, tungekuwa hatujakopa. Tunaelewana? Lakini tuko pamoja. Kwa hiyo kama tunatoa bilioni 830 kwenda kulipa deni la taifa, bilioni 600 zinakwenda kulipa mishahara, kwenye trilioni 1.8 inabaki kama bilioni 300. Bilioni 30 inakwenda kwenye elimu bure. Bilioni nyingine zinazobaki uendeshaji wa ofisi, OC, magari zinaisha. Maana yake sasa serikali haiwezi hata kuajiri. Ndio maana tuna shule ziko vijijini huko, si ndio? Si tuna shule ndio zinahitaji walimu, lakini serikali haiwezi kuajiri. Sio kwa sababu vijana hawajamaliza walimu.
Zinakwenda kulipwa. Kwa hiyo wewe unakusanya pesa na unielewe vizuri, unapolipa kodi mwananchi, kodi sio kwa ajili ya kulipana mishahara, kodi ni kwa ajili ya social service. Upate shule nzuri, upate barabara nzuri, upate maji, upate hospitali, utibiwe. Serikali ya CCM inakusanya kodi, wanakwenda kulipana. Export yetu, tunachosafirisha nje na tunachoagiza, tunaagiza kiwango kikubwa cha pesa kuliko tunazotoa nje. Ukiangalia nchi kama Namibia, mwaka jana kampuni yao moja tu ya nyama inaitwa Mitiako imeexport nyama ya dola za Kimarekani bilioni 1.7 ambazo ni trilioni 4. Ukiangalia nchi kama Pakistan imeexport mchele mwaka jana bilioni 2.5 dollars ambazo ni trilioni 5. Hizo pesa zote zinarudi ndani ya nchi yao kwenda kutengeneza ajira, kwenda kutengeneza uchumi, kwenda kutengeneza mzunguko wa fedha. Na usiniulize pesa zinakufikia. Kukiwa na pesa ndani, kukawa na uwezo wa kupurchase, tunaita purchasing power, itakufikia. Mwalimu akilipwa mshahara aliyeajiriwa atanunua kitanda kwa huyu bwana. Huyu bwana ataagiza mbao kutoka kwa mtu anayepasua mbao kijijini. Pesa imetoka serikalini, imeenda kwa mwalimu, imeenda kwa mwenye kitanda, imeenda kwa yule anayeuza mbao. Yule anayeuza mbao atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga kijijini, imemfikia. Yule mama atanunua kiberiti, imemfikia. Yule mwenye mbao ataagiza bodaboda imbebee ubao kuleta mjini. Bodaboda naye amepata, atapanga nyumba kwako, utapata hela, utanunua gari, utaajiri dereva, atajenga. Ndivyo hivyo uchumi unavyotengenezwa na ndivyo mzunguko wa fedha unavyotengenezwa. CCM wamefika mwisho wa kufikiri, hawawezi kutuondoa hapa. Sasa ni chaguo lenu wa Tanzania na